Firaun kajiweka katika namna yeye atabakia milele. Anazungumza haya akiwa hana wasiwasi, mimi au Mola wa Musa, nani atabakia milele? Mwenyezi Mungu yani yeye ana uwezo wa kufa, lakini Firaun yeye hatokufa, atabakia milele. Ni kibri kikubwa, ni uovu uliopitiliza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bwana alivyokuwa amezama katika ile bahari, Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, alyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Wewe Firauni umeonyesha utovu wa adabu uliopitiliza, hakuna katika waovu aliyokushinda wewe Firauni. Kwa hiyo roho yako ishatoka kama ahadi ya Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut, utakufa, lakini baada ya kufa mwili wako utahifadhiwa. Alyawma nunajika bibadanika, mwili wako hautokuwa kama miili ya wale watu wengine kwamba washakufa miili yao ikawa imechakaa. Mwili wako wewe hautakuwa hivyo. Kwa dharau, kejeli, kafiri, dhulma, uovu na kuendelea, ambayo Firauni ameionyesha mbele ya Mwenyezi Mungu. Anasema kabisa, ayuna ashaddu adhaban wa abqa, yupi ni mkali, ni besti katika kuadhibu na nani atabakia milele? Tutakuokoa mwili wako utakuwa hai, hautocheka, hautoliwa. Lengo lake ni nini? Litakuna liman khalfaka aya, ili iwe ni aya, dalili, hoja kwa wale watakaokuja baada yako Firaun, watambue kwamba kuna jabari kuwahi kutokezea katika ulimwengu, aliyafanya aliyoyafanya mpaka kafikia hatua akajitaeni Mungu, tena Mungu aliyekuwa mkubwa, akajipa mamlaka kwamba yeye ataishi milele katika ardhi. Huyu hapa sasa kalala, roho yake imechukuliwa, inaadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nyie mtakaokuja baadaye msije mkajiona nyie ndo nyie, wamepita wengi kabla yenu, tena wakubwa walioyafanya makubwa, lakini pamoja na hivyo leo hii hawapo ulimwenguni. Mfano wake ni huyu Firauni. Qalu, wale wachawi pamoja kwamba wamepewa vitisho vikubwa, wameambiwa kwamba nyie mtakatwa viungo vyenu viwili, mkono na mguu, mkono wa kulia unakatwa na mguu wa kushoto. Sio hivyo tu, mtakamatwa, mtafungwa juu ya vigongo vya mitende, mtaachwa hapo, jua linakupigeni, mvua zinakupigeni, hamtopewa chakula, hamtopewa maji, mpaka mtafia hapo hapo. Wale wachawi baada ya kuwa tayari wameiona haki na nuru wameiona, ukweli wameuona, wakasema hatuna wasiwasi sie. Qalu, wakasema wale wachawi, tuko tayari sie, utuadhibu utakavyotuadhibu, ututese utakavyotutesa, utufanye utakavyo, tuko tayari. Qalu, wakasema wale wachawi baada ya kuwa tayari wameamini, lan nu'thiraka, sisi Hatutokufuata wewe, hatutaki tena kuwa watumwa wa fikra, kuwa watumwa wa mawazo, hatuko tayari. Lan nu'thiraka, sisi hatuko, lan, kamwe. Watu wa lugha wanajua lan ikiingia katika kitendo inafanya kazi gani, inakuwa na maana gani? Lan, kamwe kabisa, haiwezekani, haitowezekana na wala haitowezekana. Nu'thiraka, kukufuata wewe tena kama alama jaana, haiwezekani sisi tukufuate wewe, ala tukayaacha, tukayapuuzia, tukayatupilia mbali, ma yale ambayo jaana, yametujilia sisi, tumeyatambua, tumeyajua, min albayinat, katika hoja za wazi. Hoja zimekuja mbele yetu, dalili za wazi kututhibitishia kwamba sisi tulikuwa khatiin, tulikuwa katika makosa, tukimshirikisha Mungu, tukiabudia masanamu, tulikuwa sisi wachawi, tukiwadanganya watu, tukiwapoteza watu. Leo hii haki imetujia, tukaiona, tukaitambua haki. Sasa tushaitambua haki, inakuwaje sasa tuiache haki tuifuate batil? Lan, kamwe, lan nu'thiraka, hatuwezi kufuata wewe. Alama, tukakiacha kile ambacho, tukayaacha yale ambayo, tukayapuuzia yale ambayo jaana min albayinat, yametujilia sisi katika hoja za wazi. Huyu Musa Rasulullah ametutangazia siye utume wake wetu, lakini ametuonyesha dalili, hoja, tumezikubali, tumethibitisha kwamba hizi ni dalili za Allah, si uchawi. Nahnu a'lam fununa sahara, sisi tunatambua fani zote za kichawi, huu si uchawi. Sisi tunajua, si ni mabingwa katika hili, lakini huu si uchawi bwana, hii ni haki kweli kabisa. Burhan ni hoja. Walladhi fatarana, na pia sisi hatuwezi kumwacha kumpuuzia yule aliyetuumba Allah, hatuwezi kumwacha. Tumwache Allah aliyetuumba, alafu baadaye tuje kuyafuata masanamu, tuje kuyaabudia masanamu? Kitu kama hicho lan, kamwe hakiwezekani. Walladhi fatarana, na yule aliyetuumba sisi hatuwezi kumwacha. Tushamjua leo hii, tushamtambua aliyetuumba ni nani? Allah. Nani anastahiki kuabudiwa? Ni Allah. Leo hii Musa akatuonyesha, Musa akatudhihirishia nani anapaswa kuabudiwa. Tushamjua, tushamtambua. Sasa ndo tumwache huyu tuiabudie masanamu ambayo hayo masanamu hayana uwezo wa kuumba, yenyewe yameumbwa masanamu, alafu sie tuje kuiabudia hayo masanamu? Kitu kama hicho lan, kamwe kabisa haiwezekani. Hapo mwanzo tulikuwa tukiyafanya haya tuliyoyafanya, tulikuwa hatujui, tulikuwa tumefunikwa, fikra zetu, akili zetu, mawazo yetu yamefunikwa. Tulikuwa sisi tunafuata tu, kama vile bendera inakuwa inafuata upepo namna unavyovuma, sio kwa hivyo. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kuwa kama vile bendera.
Yani tuwe natafiq kaifa mattafaq, tunakuwa tunavyokuwa, haiwezekani. Walladhi fatarana, na yule aliyetumba, hatuwezi kumwacha Allah, tunamkamata Allah, tunamwabudu Allah kuanzia sasa hivi. Kwa hivyo faqdi ma anta qad. Wale watu tumesema walikuwa 72 wale wachawi. Baada ya kutambua haya, wanaonyesha msimamo, na hii ndio Muislamu anatakiwa awe na msimamo katika dini yake, asiwe ni mtu wa kuyumbishwa, asiwe ni mtu wa kuendeshwa tuna watu, lazima awe na istiqama, msimamo. Fani'imma, ni bora zaidi anistaqamtum, ukiwa na msimamo. Kwa hivyo wale watu 72 wanaonyesha msimamo mbele ya mfalme Firauni, pamoja na vitisho vyake vyote alivyowapa, akawaambia nitakukateni mikono yenu na miguu yenu, tena min khilafin, tofauti, mkono wa kulia mguu wa kushoto, isitoshe nitakutundikeni juu ya vigogo vya mitende mtafia hapo. Pamoja na vitisho hivyo, wala kusema sawa, liwalo na liwe, faqdi ma anta qad, fanya unalotaka kulifanya juu yetu sisi, tuko tayari sie kufa, wala tuna tatizo. Faqdi ma anta qadhin, fanya unayotaka kuyafanya. Innama, hakika si vingine, takdhi, wewe utahukumu, una uwezo wa kufanya hadhihi alhayata dunia, katika maisha haya ya dunia. Akhera wewe huna nguvu yote, hutokuwa na uwezo wote, utayafanya hapa hapa duniani. Kwa hivyo sie tunatambua, tunajua, tuna imani kwamba safari hii ni ya kuelekea akhera, na huko ndiko bora zaidi kuliko ni hapa duniani. Ikiwa wewe una uwezo wa kufanya hapa, lakini akhera ambapo ni bora huna uwezo wa kufanya lolote, basi sie tuko tayari, kwa sababu sie tunayataka kuanzia sasa hivi, tunayataka maisha ya akhera, maisha yaliyokuwa bora, maisha yaliyokuwa mazuri, maisha yaliyokuwa yamependeza, maisha yaliyojawa na kila jambo la kheri, kila zuri limekusanya maisha ya akhera. Lakini hapa duniani hakufanya utakavyo, utautesa, utatesa miili yetu tu, lakini roho zetu huna uwezo wa kuzitesa. Inna, bado wanaonyesha msimamo wao, tena wanazungumza, hawana wasiwasi kabisa, wanajiamini na kile wanachokizungumza. Inna, hakika yetu sisi, amanna birabbina, tunakuambia kama ulikuwa hujasikia vizuri, kama ulikuwa unajua kwamba si labda tunatania, hatutanii, tuko serious katika hili, tuko makini katika hili, tuko wa kweli katika hili. Amanna birabbina, tumemwamini Mola wetu. Liyaghfira lana khatayana, lengo atusamehe makosa yetu ambayo tumeyafanya min qablu, huko nyuma tumemkosea sana siye Mola wetu, mengi tumeyafanya mabaya ya kumkera na kumkasirisha Mola wetu. Kwa hivyo tumemwamini, lengo kwamba atusamehe yale tuliyomkosea Allah, tuliyomkosea Mola wetu. Wama akrahtana alaihi, na yale uliyotulazimisha sisi kuyafanya, mina sihri, katika uchawi. Haya umetulazimisha sisi, umetuteza nguvu tuyafanye haya mbele za watu, lakini kwa vile sie tulikuwa Tuna namna, hatuna budi tukayafanya haya, lakini kuanzia sasa hivi tunasema stop, basi inatosha. Fanya utakalo kulifanya juu yetu sisi,